Na nimeweza kusogezea ukifanya mapenzi na mwanamke mwenye sifa hizi tano, hakika utapata fedheha kitandani. Fahamu kabisa kwamba wakati wa kufanya mapenzi ni jambo ambalo kila mmoja anafahamu kwamba ni jambo la msingi la kuweza kupata raha, lakini fahamu kwamba endapo kama utafanya mapenzi na mwanamke mwenye sifa hizi tano, fahamu kabisa utapata fedheha kwa huyo mwanamke kwa sababu hutokuwa mzuri kitandani kutokana na sifa ambazo nitaweza kuzitaja. Fahamu kwamba kuna sifa ambazo mwanamke akiwa nazo, endapo kama wewe hautokuwa mjuzi wa kufanya mapenzi, fahamu kabisa utapata fedheha kwa huyo mwanamke kwa sababu hautofanya vizuri, hautomtomba vizuri ili aweze kufurahia kutokana na sifa ambazo nitaweza kuzitaja kutokana na jinsi ambavyo yeye alivyo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hizi sifa tano, endapo kama utafanya mapenzi na mwanamke wa aina hii, fahamu kabisa inakuwa ni ngumu sana kuweza kumridhisha kutokana na jinsi ambavyo ana sifa hizi tano. Sifa ya kwanza, anayefanya kazi ya kujiuza. Ifahamike wazi kwamba mwanamke anayefanya kazi ya kujiuza kwa kawaida hukutana na wanaume tofauti tofauti na pia maumbile tofauti tofauti, hali ambayo hupelekea kuweza kuwa na uke ambao umeshatanuka. Kwa hiyo endapo kama itatokea wewe mwanaume ukataka kufanya mapenzi na mwanamke anayefanya kazi ya kujiuza, fahamu kabisa wewe utapata fedheha kwa huyo mwanamke kutokana na jinsi ambavyo wewe hautoweza kumridhisha. Kwa hiyo hali hii itapelekea wakati unapokuwa na mdombo anaweza akawa anasoma gazeti au anabonyeza bonyeza simu kwa sababu kashakutana na watu mbalimbali. Kwa hiyo hii ni sifa mojawapo ambayo mwanamke kama utakutana nayo, fahamu kabisa kwamba utapata fedheha kitandani. Na pia namba mbili, mwenye sifa asiyekuwa na stara katika mdomo wake, yani mropokaji. Endapo kama utafanya mapenzi na mwanamke mropokaji, fahamu kabisa ni rahisi zaidi kutokuwa mzuri kitandani kwa sababu atakuwa na kuongelesha mambo mengi kutokana na jinsi ambavyo yeye alivyo, kutokana na sifa yake ya kuongea ongea, hali ambayo inaweza kupelekea usiweze kuperform vizuri kwa sababu ya kuongea kwake. Kwa hiyo hii ni sifa mojawapo ambayo inaweza ikapelekea kuweza kupata fedheha wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia jambo la tatu au sifa ya tatu, anayeamini uchi wake ndo mtaji wa kupata pesa, kaliwa na wanaume wengi. Ifahamike wazi kwamba kuna utofauti kati ya mwanamke anayejiuza na mwanamke anayeamini uchi wake ndo mtaji wa kupata pesa. Yaani kuna wanawake ambao wanaonyesha kwamba hawajiuzi, lakini wanaamini uchi wao ndo mojawapo ya kupata fursa ya pesa, hali ambayo unakuta analala na wanaume ambao wanaamini kwamba wana pesa nyingi, hali ambayo inafanya aweze kuanguliwa vibaya, kwa sababu kuna wanaume ambao wana pesa lakini hawajui kutombwa. Kwa hiyo wanakuwa na kuangua kiasi kwamba uke wake unatanuka. Kwa hiyo hali ambayo inaweza kupelekea ukakutana naye ukapata fedheha wakati wa kufanya mapenzi, kwa sababu kashazoea mambo makubwa ambayo wewe pia hauyawezi kuyafanya. Na pia sifa nyingine, mlevi kupita kiasi, wanaokesha klabu ama baa. Hawa wanawake huwa wana sifa ya kuliwa na wanaume tofauti tofauti. Kwa hiyo hii ni sifa mojawapo ambayo inaweza ikafanya usionekane mzuri kitandani. Na sifa nyingine, mwenye skendo nzito nzito za kuliwa ama mtungo. Endapo kama utafanya mapenzi na mwanamke ambaye ashafanya mapenzi na wanaume wawili zaidi kwa siku moja, fahamu kabisa wewe utapata fedheha wakati wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hizo sifa. Kwa ushauri zaidi na video za staili za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36. Kwa hiyo utapata mafunzo yote pamoja na ushauri wa kufanya mapenzi kupitia njia ya WhatsApp.